Hai tena katika jina la Yesu na useme amen. Meza ya Bwana tunaposhiriki, faida ya nne, inadhihirisha uzima na utakatifu wa mtu. Inadhihirisha uzima na utakatifu wa mtu. Tunaposhiriki meza ya Bwana kwa ujasiri, kwa ujasiri, baada ya kujioji, huyo inathibitisha kwamba huyu ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, sioni shaka kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu meza ya Bwana ni meza takatifu, ndio maana inaitwa ushirika mtakatifu. Kwa mtu anaposhiriki anajidhihirishia kwamba mimi nakwenda mbinguni. Ndio maana Biblia inaonya kwamba kila aulaye mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu na ajioji kwanza. Upaswi kushiriki kunywa damu ya Yesu ama kuula mwili pasipo kujioji. Napaswa mtu ajioji, aone mimi ninastahili, nafaa, nina sifa, sina hatia moyoni mwangu, mimi nakwenda mbinguni. Unapaswa ushiriki meza, na ukishiriki unathibitisha kwamba wewe unaenda mbinguni. Sema amen. Kuto kushiriki maana yake unajitenga mwenyewe, na kawaida mtu anajitenga mwenyewe. Sisi tunapotangaza kumtenga mtu huwa tunatangaza ni tangazo la hadharani, lakini kimsingi mtu ambaye hashiriki meza ya Bwana anajitenga na ushirika, anajitenga na Yesu moja kwa moja. Yohana 6:32. Yohana 6 mstari wa 52. Yohana 6 mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu au kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya, haleluya! Nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuko ndani yangu, nami nitamfufua siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni ipi? Ni pale parapanda itakapolia, Yesu atashuka toka mbinguni, atakapokuja atatulaki mawinguni. Biblia inasema wale waliolala katika Kristo watatutangulia sisi tulio hai. Kwa kama mtu alikufa katika Kristo anashiriki meza ya Bwana, huyo ndiye atakayekuja kufufuliwa kwenye ufufuo ule wa kwanza. Kuna ufufuo wa kwanza, kuna ufufuo wa pili. Huo ni ufufuo wa watu wote. Ni heri walio na sehemu katika ule ufufuo wa kwanza. Sema amen, sema amen. Huwa na ujasiri kwamba kwenye ufufuo wa kwanza mimi nitafufuliwa. Ukibaki kwenye ufufuo wa kwanza, wewe unasubiri kwenda jehanamu ya moto milele na milele. Kwa tafadhali, tunapoleta meza ya Bwana namna hii inatukumbusha kila mtu aendelee kutengeneza maisha yake na Mungu, kwa sababu Yesu anakuja wakati wote, anakuja kulinyakua kanisa. Unakosa ujasiri wa kushiriki awamu hii, awamu ijayo inapokuja useme mimi nitatengeneza maisha yangu, nataka nami niwe miongoni watakaofufuliwa siku ya mwisho. Sema amen.